Kwa kocha Hans Van Der Pluijm, yeye atautumia mchezo huo wa mwisho ndani ya kikosi cha Singida United, ambapo anasema ni kama sehemu ya kuwaaga wachezaji wake kutokana na majukumu mapya ambayo anaelekea katika kikosi cha Azam FC. Amesema namna pekee ya kuwaaga ni kuhakikisha kwamba anawapa ushindi kama sehemu ya zawadi kwao.
Feelings you have prepared in principle for winning. That is what you want. I have still some friends in Holland. They are always more and to win more. And I think if you have that, then you can go far.
Tumejiandaa kushinda na hicho ndicho tunachokitarajia, na moyo wa kupambana upo kwetu wote na wachezaji wako tayari kwa mapambano, na sisi tuna nafasi kubwa ya kushinda.
It is only important that you transfer that to the match from tomorrow with your players. And when the players are ready for that to do that, then I think we have a very big chance to win the cup.
Ushindi wetu utakuwa ni zawadi kwa mashabiki wa Singida ambao nitawaacha baada ya mchezo huu ambao ni wa mwisho kwangu.
That is my last gift, my last match for Singida United.
Tutapambana kwa dakika 90.
And that we are ready to fight all out for 90 minutes or maybe more to win the cup.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.